Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunazidi kusonga mbele na simulizi yetu hii. Moyo wangu kiapo changu, na leo tupo kwenye sehemu ya 9 na ya 10 ya simulizi hii. Basi kabla tujaendelea na sehemu ya 9 na ya 10, ningependa kidogo tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya 7 na ya 8. Katika ile sehemu ya 7 na ya 8 tuliona Princess alikuwa amemsukuma pale Prince, na Prince alikuwa amepoteza fahamu zake, lakini baada ya muda Prince aliweza kurudisha fahamu zake na aliweza kukumbuka kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea nyuma juu ya mauaji ya wazazi wake. Sasa Princess aliweza kumuuliza Prince, huyo Johnson ni nani? Yaani mtu ambaye alikuwa amemtaja pale Prince. Na Prince aliweza kumjibu Princess kwamba Johnson ni mtu ambaye alikuwa ameua wazazi wake na lazima aweze kulipiza kisasi. Sasa mpenzi msikilizaji, ni kweli Prince ataweza kulipiza kisasi kwa Mr. Johnson? Sasa nini kitaendelea? Tuungane kwenye sehemu hii ya 9 na ya 10 ya simulizi. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza ama sio mara yako ya kwanza kuingia hapa, lakini ukawa umesahau kubonyeza neno subscribe hapo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usiwe unapitwa na simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi nikukaribisha sana kwenye sehemu ya 9 na sehemu ya 10 simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Usiache kulike, kukomenti pamoja na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi. Karibu sana. Kiukweli kila mtu aliweza kumshangaa sana Prince baada ya kuzungumza maneno yale kwamba Johnson ndiye mtu ambaye alikuwa ameua wazazi wake kipindi hicho yupo mdogo. Basi baada ya kuzungumza maneno hayo, Prince aliweza kuinuka pale kitandani, japo alikuwa akisikia maumivu sana kichwani mwake. Alipepesuka kidogo na kukaa sawa. Prince aligeuza macho yake kumwangalia Princess ambaye alikuwa karibu yake. Kisha akaanza kupiga hatua kutoka nje bila kuzungumza neno lolote lile. Sasa Prince alipotoka nje, watu wengine walianza kumfuata ili kujua mwisho wake utakuwaje. Princess ndiye alikuwa mtu karibu zaidi akimfuata Prince. Basi baada ya Prince kutoka nje kabisa, alikuta watu ambao walikuwa wakimshangaa sana, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea kwamba Prince atakuwa mzima kwa kipindi hicho. Baada ya kusikia zile kelele za mtu akiwa analia kwenye kile chumba ambacho alichokuwa amelazwa Prince. Safari ya Prince iliweza kwenda kugomea kwenye mti mmoja hivi. Ni mti ambao alikuwa akiutumia sana kwa ajili ya kupata kivuli. Prince alikaa chini pale na kuchomeka mkuki wake chini. Basi baada ya Prince kukaa pale, Princess naye alikuja pale na kukaa kwenye mti huo. Alikuwa na shauku la kuongea na Prince. Midomo ya Princess ilionekana kucheza cheza, kwani kama kuna kitu hivi alikuwa akitaka kuzungumza kwa Prince. Prince, aliita Princess kwa sauti ya taratibu sana na kumfanya Prince anyanyue uso wake kumwangalia Princess. Naam, aliteka Prince huku akimwangalia Princess. Samahani kwa kukuumiza. Alikuwa kusudio langu kufanya vile, alizungumza Princess na alikuwa akimwangalia Prince. Usijali Princess, na asante sana kwa sababu Umerudisha uzima wangu. Umenifanya nikumbuke mambo mengi sana ambayo yamepita, Prince alisema na kumkumbatia Princess. Prince, aliita Princess kwa sauti taratibu sana na machozi yalikuwa yakimtoka baada ya kupata kumbato zito kutokea kwa Prince. Niambie unachotaka kusema, wala usiogope, alizungumza Prince kwa upole sana na kumpa uhuru Princess aweze kuzungumza chochote. Nakupenda Prince. Nakupenda. Nakupenda sana. Princess aliweza kuzungumza na alikuwa akimwangalia Prince. Nakupenda pia Princess, alizungumza Prince na kufanya Princess aliye zaidi. Kila mtu alikuwa akiwatazama pale, chozi lilikuwa likimdondoka kutokana na hisia kali ambazo walizokuwa akionyesha Princess pamoja na Prince. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa akitaka kuwasogelea pale kwa sababu hakutaka kuwakatisha watu ambao walikuwa wakipendana. Kila mmoja alibaki tu kuwatazama na kuendelea mambo yake mengine. Sasa baada ya kumbato la muda mrefu, Princess pamoja na Prince waliamua kuachiana na kubaki wakiangalia na usoni tu bila kuzungumza chochote. Princess yeye hakutaka kabisa kuamini kwamba Prince ndiye alikuwa amezungumza neno na kupenda. Moyo wake ulijikuta ukifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake muda mrefu sana kuwa na Prince. Na alikuwa amefurahi zaidi baada ya kumuona kwamba Prince ndio alikuwa mbele yake kwa muda huo. Prince, wewe ndio kila kitu kwangu kwenye maisha yangu. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Nakupenda Prince, alizungumza Princess na alikuwa akimwangalia Prince usoni. Kiukweli Prince alikuwa ni mtu mwenye bahati sana kupendwa na mrembo huyo kutoka katika nchi ya Brazil. Japo Princess alikuwa ameshaishi hapo kwenye kijiji hicho kwa muda mrefu, lakini uzuri wake haukupotea kwa sababu ulikuwa ni uzuri wa asili na sio uzuri ambao wa kununua madukani. Prince aliendelea kumwangalia Princess na kama alikuwa akidadisi kitu fulani hivi kutoka kwa msichana huyo. Princess, nakupenda pia na wewe ndio mke wangu, alizungumza Prince. Kwa kifupi mpenzi msikilizaji, kwa kipindi hicho Prince akili zake zilikuwa tayari zimesharejea na aliweza kufahamu kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea katika maisha yake. Japokuwa sio vyote, lakini kwa asilimia kubwa aliweza kuvikumbuka. Basi mazungumzo kati ya Prince pamoja na Princess yaliweza kudumu pale kwa muda mrefu na kila mmoja alikuwa akieleza hisia zake kwa mwenzake. Princess ndio alikuwa akionekana kwamba alikuwa na mapenzi mazito sana kwa Prince, ambaye muda mwingi alionekana akiwa kimya akiwaza mambo yake. Ni jinsi gani anaweza kumtafuta Johnson ambaye aliwaua wazazi wake. Princess, aliita Prince. Be? Princess aliweza kuitika na alikuwa akimwangalia Prince. Unaweza kunisaidia kumtafuta Johnson? Prince alisema bila kujua kwa nini alikuwa ameuliza swali lile. Yaani alijikuta tu akimuuliza Princess na kujua chochote kwa nini alikuwa amemuuliza vile. Sasa nitawezaje kumtafuta mtu ambaye simjui? Alisema Princess. Basi Prince alijikuta kinyamaza kimya na alikuwa akifikiria mambo mengi sana juu ya mtu ambaye alikuwa akiitwa Johnson. Prince alikuwa akifikiria ni jinsi gani atakavyoweza kumpata Johnson, kwani ilionekana kwamba ni jambo gumu sana kumpata. Kumbukumbu ya sura ya Johnson Alikuwa hakumbuki vizuri kwa sababu kipindi hicho alikuwa bado ni kijana mdogo, alikuwa bado mtoto mdogo. Ila kitu ambacho alichokuwa kikikumbuka ni alama ya nge ambayo ilikuwa kwenye mkono wa Mr. Johnson. Scorpion. Scorpion. Alijikuta akizungumza Prince mwenyewe na kumfanya Princess amshike bega. Prince, aliita Princess baada ya kumuona kwamba Prince kama yupo kwenye hali ya sitofahamu hivi. Naam. Tatizo ni nini? Hapana, ni mawazo tu, alizungumza Prince huku akinyanyuka pale. Unakwenda wapi sasa? Princess alimuuliza Prince baada ya kumuona akinyanyuka pale kuelekea sehemu ambapo alikuwa hajui. Naelekea ndani, alizungumza Prince na kuondoka pale. Lengo kubwa la kuondoka pale ilikuwa ni kwenda kumtafuta Saitoti, ambaye ndiye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amempeleka pale kwenye kijiji hicho. Lakini Prince hakufanikiwa kumpata Saitoti sababu alikuwa kwenye kijiji cha jirani kwa shughuli nyingine. Kwa hiyo Prince alikuwa amebaki kimya tu na alikuwa ameinamisha kichwa chake chini akitafakari jinsi gani atakavyoweza kumpata Johnson. Prince, ilikuwa ni sauti ya kiume ilikuwa ikimuita Prince kwa lafudhi ya Kimasai. Naam, alitika Prince. Inatakiwa muoe Princess mapema iwezekanavyo, mzee wa Kimasai aliweza kumwambia Prince. Kwa nini, mbona mapema hivyo? Prince aliweza kuuliza na alikuwa kama kwenye mshangao hivi. Najua ni kitu gani ambacho kitachotokea mbele, ndio maana natakiwa umuoe Princess haraka iwezekanavyo, alizungumza yule mzee. Prince alibaki kushangaa tu kusikia maneno yale akiongea yule mzee, na alibaki akimwangalia yule mzee huku akitikisa kichwa kuashiria kwamba yupo tayari kufanya vile. Basi mipango ya harusi iliweza kuandaliwa na kila mmoja alikuwa na shauku ya kutaka kumuona Prince akimuoa Princess. Kila mmoja alikuwa akifurahia ndoa ile kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamependezana sana. Basi wazee waliweza kufanya kila kitu kwa ajili ya kufungisha ndoa ile ya Prince pamoja na Princess. Maandalizi yaliweza kufanyika kwa haraka sana na mila zote ziliweza kufuata kwa ajili ya harusi hiyo. Prince, kesho ni siku yetu ya harusi. Je, unanipenda kutokea moyoni? Aliuliza Princess. Ndio, nakupenda kutokea moyoni. Na kwa nini unaniuliza hivyo? Aliuliza Prince. Prince, mimi nakupenda sana na nimeutoa moyo wangu kwa ajili yako. Nimeutoa moyo wangu kama kiapo. Sidhani kama itatokea siku nitakuacha Prince. Nakupenda, alizungumza Princess. Princess, usijali. Hata mimi nakupenda na moyo wangu ndio kiapo changu kwako, Prince naye alisema, na alikuwa akimwangalia Princess. Basi Prince, naomba tuweke kiapo cha damu ili tusije tukatengana siku za usoni, alizungumza Princess na alikuwa akitoa kisu. Alimshika mkono Prince na kumchana mkono wake kidogo, kisha na yeye akachukua kisu na kujikata kwenye mkono wake. Baada ya kufanya vile, aliweza kuunganisha zile sehemu ambazo zilizokuwa zikivuja damu huku akizungumza maneno kwa pamoja. Kwa damu hii inayovuja tokea ndani ya mioyo yetu, na kutuunganisha kuwa mwili mmoja unaotumia moyo mmoja. Tunatengeneza kiapo hiki cha damu ndani ya mioyo yetu, na yoyote atakayekwenda kinyume na kiapo hichi, basi lolote liweze kumkuta. Walisema kwa pamoja, kisha wakanyamaza kimya. Kiukweli kiapo ambacho alichokuwa amekitengeneza Princess pamoja na Prince kilikuwa ni kiapo kikali sana, na endapo mtu yoyote basi akienda kinyume na kiapo kile, basi inaweza kapelekea mpaka kifo kumkuta, ama tatizo lolote baya linaweza likamkuta. Na lengo la kufanya vile lilikuwa ni kutengeneza mahusiano ambayo hayawezi kutetemeshwa na jambo lolote lile zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Prince, mimi nakupenda sana na naomba unioe niwe mke wako wa ndoa. Nipo tayari kuishi maisha yoyote na wewe, alizungumza Princess. Princess, wewe ndio wangu wa maisha, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Prince aliweza kuzungumza, na baada ya kuzungumza maneno yale, Princess aliweza kunyanyuka pale kwa ajili ya kuelekea kwenye mtungi kuchota maji ya kunywa. Sasa wakati Princess anatembea, kwa bahati mbaya ile rubega yake ile, ama tunaweza tukasema ile nguo yake ya Kimasai ambayo alikuwa ameivaa, iliweza kufunuka kidogo, kitu ambacho kilisababisha Prince aweze kutoa macho, kwa sababu hakuamini kile kitu ambacho alichokuwa kikiona kwenye shingo ya Princess. Prince aliweza kunyanyuka pale alipokuwepo na kuanza kumfuata Princess ili athibitishe kile kitu ambacho alichokuwa kikiona. Kwako wewe mpenzi msikilizaji, unahisi ni kitu gani ambacho Prince alikuwa amekiona kwa Princess? Mpaka amue kumfuata hivyo. Basi hapa ni mwisho wa sehemu ya 9. Usiondoke hapa, tunaendelea na sehemu ya 10 hapa, ila ni kukumbushe mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama hujafanya hivyo, na usiache kulike, kucomment pamoja na kumshirikisha mwenzako na aje hapa kufuatilia simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Naitwa Victor Dismas ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi. Kwa hiyo basi mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 10 ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Macho ya Prince yaliweza kuona alama ya nge kwenye shingo ya Princess. Prince aliogopa sana baada ya kuona alama ile kwenye shingo ya Princess. Alifikisha macho yake kuangalia vizuri kama ni kweli alama ile ilikuwa ni ya nge. Alijikuta akimshika mabega ya Princess na kumgeuza huku akimwangalia kwa macho makali sana, kiasi kwamba Princess alikuwa akiogopa. Unamfahamu Johnson? Aliuliza Prince huku akiwa amemkazia macho Princess. Johnson yupi? Princess aliweza kujibu kwa uoga hivi. Mwenye alama kama hiyo iliyopo shingoni mwako? Aliuliza Prince. Mwenye alama kama hii ni baba yangu tu, ila yeye ameichora kwenye mkono wake. Vipi kwani? Alizungumza Princess baada ya kumwona Prince akiwa amekodoa macho kumwangalia. Baada ya kusikia kauli ile, machozi yalikuwa akimtoka Prince baada ya kukumbuka mauaji ambayo alikuwa ameyafanya Johnson kwa wazazi wake. Alikumbuka sana ile alama ya nge ambayo ilikuwa kwenye mkono wa Johnson. Japo alikuwa mdogo, lakini ile alama haikuweza kabisa kufutika katika akili yake. Alikumbuka mpaka Johnson alipokuwa amekata kichwa cha baba yake. Prince leo alikuwa akimuuma sana na kujikuta akitetemeka kwa hasira sana, huku jasho lilikuwa likimtoka kwa wingi. Alikuwa akimwangalia Princess. Prince, nini kimetokea mpenzi wangu? Mbona upo hivyo?
Aliuliza Princess, na alikuwa akitaka kumkumbatia Prince. Lakini kabla hajamkumbatia Princess, alijikuta akipokea kibao kikali sana usoni mwake. Prince alimwangalia Princess kwa hasira, na alikuwa akicheza cheza hivi mdomo wake, yani kuashiria kwamba kama kuna jambo alikuwa akitaka kuzungumza, lakini maneno yalikuwa hayatoki, na hiyo ilikuwa inasababishwa na hasira alizokuwa nazo kwa msichana Princess. Siwezi kuwa na mtoto wa muuaji. Siwezi, siwezi, alizungumza Prince na kumpiga teke Princess, kisha akatoka nje. Kiukweli mpenzi msikilizaji, baada ya Prince kutoka pale ndani, Princess alilia sana na kukaa chini baada ya kumwona Prince akiwa amemfanyia vitu vile. Moyo ulikuwa ukimuuma sana Princess. Alilia sana kuona kwamba anahukumiwa wakati yeye hakuwa na hatia yoyote ile. Basi Princess alinyanyuka pale chini ambapo alikuwa akilia kwa kwikwi. Alichungulia kwenye mlango na kumwona Prince akiwa anatembea kwa haraka sana kuelekea sehemu ambapo palipokuwa pajulikani. Princess alichokifanya ni kutoka pale dirishani na kwenda kukaa kitandani huku akiendelea kulia. Basi baada ya Prince kumpiga Princess, alienda kukaa kwenye mti na alikuwa akitafakari kwa nini amejiingiza kwenye mapenzi na mtoto wa adui yake. Kichwani alikuwa akiwaza mambo mengi sana kuhusu Johnson, sababu ndiye alikuwa ni mtu ambaye anamchukia kuliko kitu chochote. Hasira nyingine za Prince zilikwenda kwa Princess ambaye alikuwa ni mtoto wa adui yake. Lakini wakati Prince anaendelea kufikiria pale, alisikia sauti ya mtu ikimuita Prince. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imemuita Prince na ilifanya Prince aweze kushuka sana. Prince alikuwa kwenye mawazo mazito. Naam, aliitika Prince na kunyanyua macho yake ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa amemuita. Prince, hutaki kuwa na hasira kwa mtu ambaye hana hatia yoyote ile. Nimeshuhudia kila kitu ambacho ulichomfanyia Princess. Sidhani kama Princess anafahamu lolote kuhusu mauaji aliyofanya baba yake kwa wazazi wako. Prince, nakwambia ukweli, kama uweze kumpata msichana anayekupenda kama Princess, naomba kamwombe msamaha kwa kila kitu ambacho umemfanya. Ilikuwa ni sauti ya bibi mmoja wa Kimasai na alikuwa akimwambia Prince. Baada ya kumweleza maneno hayo, aliweza kumnyanyua Prince alipokuwa amekaa ili aweze kwenda kumwomba msamaha Princess. Maneno ya yule bibi yaliweza kumuingia sana Prince na kujikuta roho ikimuuma sana kwa kitendo ambacho alichokuwa amemfanyia Princess. Basi Prince alitoka mbio pale na kwa lengo la kwenda kumwomba msamaha Princess kwa yale yote aliweza kumfanyia siku hiyo. Hakustahili kufanyiwa hivyo Princess, na hata Prince mwenyewe alihisi hivyo. Sasa alipokuwa amekwenda pale ndani, alianza kumtafuta Princess, lakini Princess alikuwa haonekani pale ndani. Princess, Princess, Princess. Prince alikuwa akiita na kiukweli alikuwa na huzuni sana kwa sababu aliona kama alikuwa amemkosa sana Princess. Princess, naomba uitikie popote ulipo. Naomba nikuombe radhi kwa nilokufanyia. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe mpenzi wangu, na hapa sitakukosea tena. Alizungumza Prince kwa uchungu na machozi yalikuwa yakimtoka muda huo. Princess ameondoka. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua Prince na ilikuwa ni sauti ya mtoto mdogo. Amekwenda wapi?
Aliuliza Prince. Mimi nilimuona anaelekea kule, alisema yule mtoto, na alikuwa akionyesha mkono kule alipokuwa ameelekea Princess. Basi baada ya Prince kusikia kwamba Princess alikuwa ameondoka, alitoka pale mbio sana kuelekea upande alikuwa ameelekea Princess. Alikuwa akiita kwa nguvu zake zote jina la Princess, na kama anamsikia basi aweze kusimama. Tukirudi kwa upande wa Mr. Johnson pamoja na wale vijana wake wale walikuwa tayari wameshaingia katika ile hifadhi ya Ngorongoro. Johnson pamoja na vijana wake na wale vijana ambao walikuwa kwenye ile kampuni ya utalii ile walianza kumtafuta Princess. Lakini walimtafuta kwa muda mrefu sana na mpaka walichoka kabisa kuzunguka. Waliamua kushuka kwenye gari na kuanza kumtafuta Princess kwa miguu. Hivi hakuna kijiji cha karibu hapa? Anaweza akawa huko? Aliuliza Mr. Johnson. Yes. Kuna jamii ya Wamasai wanaishi katika hifadhi hii hapa. Labda anaweza kuwa ameenda huko, alizungumza yule kijana ambaye alikuwa kwenye ile kampuni ya utalii. Je, unaweza kutupeleka huko? Ndiyo, naweza kuwapeleka. Basi baada ya mazungumzo hayo waliamua kuingia kwenye gari tena ili waweze kuelekea kwenye kijiji ambacho walichokuwa kiishi jamii ya Kimasai. Kila mtu alikuwa anawaza juu ya kumpata Princess ambaye mara mwisho inasemekana kwamba alikuwa amekutana na simba. Kichwa cha Mr. Johnson kilikuwa kitulii sababu alikuwa akimpenda sana binti yake. Sasa wakati wapo njiani kuelekea kwenye kijiji hicho cha karibu, walishangaa kumwona mtu akikatiza kwa kasi sana kuelekea porini. Kila mtu alitoa macho yake kutazama nje ni nani ambaye alikuwa akikimbia namna ile. Johnson pamoja na watu wake walipoweza kutoa macho yao nje, waliweza kumwona kijana wa Kimasai ambaye alikuwa akikimbia kuelekea porini. Walibaki tu wakimshangaa mpaka kijana yule alipokuwa amepotelea msituni. Ni nani yule? Johnson aliweza kumuuliza mwenyeji wake. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi katika jamii hiyo, alizungumza mwenyeji wao. Basi fanya haraka tufike huko, alizungumza Johnson. Basi baada ya dakika kadhaa Johnson pamoja na vijana wake walikuwa tayari wameshafika kwenye kile kijiji ambacho wanaishi Wamasai. Kila mtu alikuwa akishangaa ujio wa watu wale, japokuwa kwamba alikuwa jambo geni sana, lakini kidogo kama lilikuwa limekuja kwenye wakati ambao sio mwafaka. Basi Johnson pamoja na vijana wake waliweza kushuka pale na moja kwa moja walielekea mahali ambapo walikuwa wamesimama watu wakiwaangalia. Walisalimia wale watu na kuanza kuwauliza kuhusu wapi alipokuwa Princess. Tunamtafuta msichana mmoja hivi anaitwa Princess, alizungumza yule mwenyeji wao. Princess wa Prince? Mzee mmoja wa Kimasai aliweza kuwauliza na kufanya kila mtu asielewe alikuwa akimaanisha kitu gani. Hapana, sio huyo unayesema wewe. Huyo ni msichana wa kizungu na kampuni yetu ndio ilikuwa imepewa jukumu la kumleta hapa mbugani, lakini alipotea kwenye mazingira kutatanisha, alizungumza yule mwenyeji wao. Princess ameshaondoka hapa kijijini na Prince ndio amemfuata muda mchache uliopita, alizungumza tena yule mzee wa Kimasai. Mzee wa Kimasai baada ya kuzungumza hivyo, Mr. Johnson pamoja na watu wake waliweza kuvuta picha kule njiani ambapo walipomwona kijana wa Kimasai akikimbia kuelekea msituni. Basi Mr. Johnson pamoja na watu wake waligundua kwamba huenda yule mtu alikuwa akimfuata Princess. Basi waliwaga watu wale na kuingia kwenye gari yao Kisha akalitoa kwa kasi gari lao kuelekea porini. Sasa Prince baada ya kugundua kwamba Princess alikuwa ameondoka pale kijijini, moyo wake ulimuuma sana na kujikuta mkosaji mkubwa sana kwa Princess. Uamuzi ambao alichukua Prince ni kukimbilia porini ili kuweza kumfuata Princess. Kwa mwendo aliokuwa nao, Prince alikuwa akikimbia na ulifanya hata siweze kuliona gari ambalo lililokuwa limepita mbele yake. Akili yake yote ilikuwa ikimwaza Princess ambaye ndiye alikuwa anataka kuondoka katika eneo lile na kwenda mbali kabisa na macho yake. Princess, usiniache tafadhali, alizungumza Prince na alizidisha mwendo kwa ajili ya kumtafuta Princess. Kwa mbali aliweza kumuona msichana ambaye alionekana kuchoka sana na alikuwa akitembea polepole. Prince alizidisha mwendo wake na taratibu aliweza kumfikia msichana yule, na baada ya kumfikia kutaka kuamini kwamba alikuwa ni Princess. Princess alionekana kuchoka sana na hata midomo yake ilikuwa imekauka. Princess, Prince aliita. Prince, aliteka kinyonge sana Princess. Naomba unisamehe kwa nilokufanyia. Sikujua kama natenda makosa makubwa sana mpenzi wangu. Naomba unisamehe Princess kwa nilofanya leo na naahidi kwamba sitofanya tena, alizungumza Prince na alikuwa akimsogelea pale Princess huku machozi yakimtoka. Prince, moyo wangu mimi ndio kiapo changu kwako. Nakupenda na nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Nimekusamehe Prince, alizungumza Princess na machozi yalikuwa yakimtoka. Alitanua mikono yake ili aweze kumkumbatia Prince ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Lakini kabla hawajakumbatiana walishangaa kuona gari likiingia pale kwa kasi katika maeneo aliyokuwepo. Si Prince wala Princess ambaye alikuwa ametegemea kuona tukio hilo. Kila mmoja alikuwa na mshangao na alikuwa akisubiri kuona ni watu gani ambao walikuwepo katika gari lile. Daddy, aliita Princess baada ya kumuona Mr. Johnson akishuka pale kwenye gari. Kitendo ambacho kilimfanya Prince atumbue macho yake kwa sababu hakutaka kuamini kwamba yule mtu aliyekuwa amesimama mbele yake alikuwa ni baba yake na Princess ambaye ni adui yake mkubwa sana. Prince alipeleka macho yake kwenye mkono wa Johnson na kuona ile alama ya nge kwenye mkono wake. Macho yalimtoka Prince na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kwa kasi. Aliyekuwa akimtafuta sasa alikuwa mbele ya macho yake. Waliokuwa kisakana sasa wameweza kuonana. Nini atafanya Prince kwa Mr. Johnson? Baada ya kugundua kwamba yule aliyekuwa amesimama mbele yake ndio Mr. Johnson na ni adui yake mkubwa sana. Na nini Mr. Johnson atafanya endapo akija kugundua kwamba yule aliyekuwa amesimama mbele yake ni mtoto wa Mr. Ludovic ambaye alikuwa amemwangamiza miaka kadhaa nyuma. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mambo yanazidi kusonga mbele. Kwa hiyo hapa tumefika mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi yetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tusiache kukutana kwenye sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 11 na sehemu ya 12. Hapa tumefika mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii, Moyo Wangu Kiapo Changu. Basi nini kitaendelea? Tutakutana katika sehemu hizo hapo zinazofuata. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii na vile vile ni mwandishi wa simulizi hapa ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kulike na Kumshirikisha mwenzako kwamba mwambie kwamba kuna simulizi nzuri ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Kwa hiyo naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi nisiongee mengi sana zaidi ya kukwambia kwamba tukutane kwenye sehemu inayofuata tujue nini ambacho kiliendelea kwa Prince baada ya kumuona Mr. Johnson. Basi niseme bye bye na siku njema.